Bwana Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Fresh kama kawaida.
Mambo yanaenda? Bwana, huko mtandaoni bwana kuna taarifa inayomhusu wakala wa Clement Mzize, Jasmine Lazak, ameweza kutoa maneno mengi kweli kweli kuhusiana na sakata la Clement Mzize na klabu ya Young Africans, akitoa ya ndani kabisa akisema kwamba Young Africans, akitumia neno la kusema kwamba Yanga wana roho mbaya, eti wanamzuia Clement Mzize asijiunge kunako klabu ya Al Masry ya pale nchini Misri kwa dau la dola 700,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.8. Young Africans wao wanataka dola milioni 1 ambazo ni sawa na bilioni 2.6 kwa maana ya fedha za Tanzania. Bwana, tuanzie na sakata hili. Jambo hili unalionaje bwana Mnandi Junior?
Yaani binafsi mimi huwa nasema kila siku, hii timu sio timu ya mpira. Hii timu haijawahi kuuza mchezaji. Yaani hii timu inataka mchezaji kuondoka kwa nguvu, kwa meno, kwa jasho na damu. Simon Happygod Msuva aliondoka kwa jasho na damu. Mpaka mkataba unaisha ndo Msuva anaondoka. Lakini Msuva alikuwa anaondoka kabla misimu miwili nyuma. Lakini aling'ang'aniwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sio timu kuondoa mchezaji kwenda kwenye timu nyingine. Wao wanaona watampata wapi? Kwa sababu wao hawana scout. Sawa, wakimbahatisha mchezaji kumpata basi wataka wamng'ang'anie wamtumie mpaka aishi. Yaani hao wana tofauti na mashine ya miwa. Hawana tofauti kabisa na mashine ya miwa. Wewe jiulize, huyu ni mchezaji wa national team yetu. Sawa, ambaye anacheza ligi ya ndani, ambaye sasa hivi anacheza CHAN. Mwachieni mtoto aondoke ili mradi aje kuliwakilisha taifa. Umeona bwana, tuna mashindano ya AFCON yanakuja 2027, tunahitaji wachezaji wengi wa professional player. Mwache aende huko ili aje kulisaidia taifa letu. Leo unamng'ang'ania, unategemea nini? Sawa, hiki ni kikundi cha wahuni, sio timu ya mpira, na kila siku tunasema, lakini leo majibu hayo hapo. Wakala yeye ndo analalamika, sio mchezaji. Wakala wake analalamika kwamba mwajiri wake anang'ang'aniwa, hataki aruhusiwe kwenda kwenye nchi nyingine na kwenye timu nyingine. Leo tulipata taarifa walimtaka Wydad msimu uliopita. Sasa hizi tunapata taarifa wanamhitaji nani?
Al Masry.
Al Masry kutoka wapi? Cairo, Misri. Baada ya kwenda Morocco, lakini sasa kuna ofa kutoka wapi? Kutoka Misri, kwenye ligi bora kabisa, ligi namba 1. Sawa, barani Afrika. Leo hii binafsi mchezaji anang'ang'aniwa ili iweje? Mwache atoke kwenye ligi namba 4 aende kwenye ligi namba 1 akaanganisha ushindani wa kule. Akipambana vizuri atakuja kulisaidia taifa vizuri. Lakini leo mchezaji anang'ang'aniwa ili iweje? Na afu mzawa mng'ang'anie mgeni kwa sababu wewe umeshamnunua kule, kaja hapa kwenye taifa lako, unaweza kumng'ang'ania, lakini huwezi kumng'ang'ania mzawa kwa sababu ule mgeni unamnunua kuja hapa ana taifa lake, anapofanya vizuri hapa anaenda kuliwakilisha taifa lake. Lakini wa kwetu unapomng'ang'ania, maana unamzidi kumzorotesha, kumuulia mpira wake kubaki hapa, maana akishindwa kufanya vizuri msimu huu, msimu ujao utaweza kumuuza hiyo hela hiyo 1.8 unaweza kumuuza? Nani atatoa bilioni 1.8? Ajiulize wewe, Mzize ulimtoa wapi? Ulimtoa taifa gani? Mzize si umemtoa tu huko. Alikuwa anacheza timu gani? Alikuwa anacheza ligi gani?
Na ameongeza, amesema kwamba Mzize alikuwa anapokea milioni 2 kwa maana mshahara wake kwa mwezi, lakini hivi sasa anamlipa milioni 15 kwa mwaka huu. Bwana, hili jambo Mnandi Junior, kuna changamoto yote wao wakipokea hiyo fedha au wanaona dau ni dogo ama wanataka nini? Labda kwa maoni yako kulingana na wakala wake ambavyo ameweza kuzungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini.
Sasa kwanza tujiulize kwamba mchezaji kama Clement Mzize kweli ni kijana chipukizi. Huu sio msimu wake wa kwanza, alikuwepo toka kipindi cha Nabi na yeye ndo kamtoa huyo mtoto kuonekana. Jiulize, mtoto alikuwa analipwa milioni 2 kwa mwezi. Leo hii analipwa milioni 15, maana yake iliongezeka hapo ni milioni 13 mpaka inafikia kufikia milioni 15. Haya, hiyo milioni 15 kama anaenda huko Misri, atalipwa milioni 15 kwa mwezi? Kama watu watamnunua tu kwa dau hilo la bilioni 1.8. Je, mshahara wake shilingi ngapi? Mkataba wake shilingi ngapi? Mwachieni mtoto akatafute maisha. Huku ndo kuharibu viwango vya watoto hapa nyumbani. Sawa? Maana Feitoto katoka kwa ajili ya msamaha wa mama. Na huyu ikiwezekana Mama Samia tunakuomba iingilie kati, mtoto aondoke akatafute maisha mbele.
Bwana, mpaka mama tena ingilie.
Tunamuomba Mama Samia. Aliingilia sakata la Feitoto. Feitoto leo hii tumemwona akicheza Azam. Sawa? Kwa mafanikio makubwa kuliko kwenye timu ambaye alikuwa anacheza ya nyuma mwiko. Leo hii kule ameshakuwa top scorer wa klabu yake kule Azam. Huku Feitoto hakuwahi kuwa top scorer. Huku mara ya mwisho alifunga goli nyingi, goli 6. Lakini kuona kule kaenda kufunga kule takriban goli 18. Umeona bwana? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo mkubwa, lakini hapa anafinywa finywa tu, ulikuwa hauonekani, lakini kaenda kule uwezo wake unaonekana. Huu ni muda sasa mama kuliingilia na hili. Ingilia na hili, hakikisha mtoto anatoka anaenda kuwakilisha nje ili kulipambania taifa. Huu ni wakati wa kupambania taifa. Kama hawa wanamng'ang'ania binafsi, unategemea ataondoka huyu? Kwa hiyo hapa kinachohitajika busara za mama ziingie.
Au Yanga wana mpango wa kumtumia Clement Mzize kwenye msimu ujao?
Kwani misimu iliyopita si walimtumia? Hawakuwa na mipango naye. Maana wangekuwa hawana mpango naye wasingekuwa naye mpaka leo. Ukiona mchezaji yupo kwenye timu maana una mpango nao, na mchezaji huyo ni biashara. Mchezaji anapoonekana lazima mumruhusu. Kwani ukimuuza Mzize hiyo hela bilioni 1.7, si unaenda kwenda kuchezua mchezaji mzuri zaidi? Tena pengine hata watatu watapata nje kwa hela hiyo. Tena wenye thamani kubwa.
Wanashindwa nini kumuuza? Leo umeingia mkataba hapa na kampuni ya Haya hii. Juzi tu hapa mkataba bilioni 3.3. Sawa, ndani ya misimu mitatu, yani kila mwaka ni bilioni 1.1. Leo ushindwe kumuuza mchezaji kwenda nje ya nchi kwa bilioni 1.7, 0.8. Eti uzeni mchezaji aondoke, akaangalia maisha mbele, ana familia huyu. Sawa, inamtegemea huyu, kiwango chake kikifa leo, je, mtamtupa tu. Mkishamtupa ataenda wapi? Nani atamnunua? Ataenda kupata wapi pesa? Hapo hapo inapoonekana pesa ipo, mwachieni aondoke. Msimng'ang'anie mtoto. Njia imewiva, mwachieni mtoto aondoke. Na mimi naomba tena, napeleka tena ujumbe kwa mama. Huu ni muda wa kuingilia hili. Kama uliingilia la Fetoto kwenda Azam, liingilie hili. Mtoto achiwe huru aende nje aje kuwakilisha taifa.
Simba kwenu hamna changamoto hizi bwana Mnandi Junior?
Hakuna hizo changamoto. Mbwana Ali Samatta ndio mchezaji wa kwanza mpaka sasa na ndio mchezaji ambaye analiheshimisha taifa hili la Tanzania kwenye soka nje ya mipaka Tanzania. Akicheza ligi kwenda Uingereza, lakini tunamuona huyo anaenda kucheza ligi ya Ufaransa huko. Sawa? Alishaenda kucheza nini huko wapi? Ujerumani si wapi huko alienda kucheza, lakini pia Uturuki, alienda Uturuki. Lakini tunamuona leo hii huyo anaenda kucheza Ufaransa. Mataifa mbalimbali Mbwana Ali Samatta anaenda kupambana. Alitoka Genki hapo Ubelgiji, ndio alikuwa alipotoka Kongo. Lakini Simba hakumaliza msimu Mbwana Ali Samatta. Alikuja mzunguko ule wa kwanza, hakucheza mzunguko wa kwanza sababu kuna vifaa vyake havijakamilika. Nyumba na gari akukabidhiwa vile vitu, akasema mimi sichezi mpaka hivyo vitu nitimiziwe. Akaja kutimiziwa mzunguko wa pili. Samatta anacheza, anaonekana 2019, 2009 tunacheza na TP Mazembe hapo, home and away. Umeona bwana? Wakamuona anatufaa, wakamchukua. Sisi hatukudumu naye. Kaondoka. Je, wao wangemuuza? Samatta yuko kwenye ubora, wangemuuza? Lakini sisi tumemuuza na Samatta huyo hapo. Leo hii anaendelea kuliheshimisha taifa hili. Anaendelea kuchanja mbuga huko duniani huko. Je, kwa nini nyinyi mtaki kuachia wachezaji? Tumewaachia wachezaji wangapi? Kina Kapombe wote tuliwaachia, wakaondoka, wakarudi wenyewe. Tumeachia wachezaji takriban karibia 15. Simba washai kuwaruhusu, wameenda wenyewe nje, wameshindwa. Kina Boban wote waliachiwa wakiwa Simba, wameshindwa wenyewe kufanya vizuri huko, lakini wote waliachiwa. Kwa hiyo huu ni wakati na nyinyi kuachia wachezaji, sio muda kung'ang'ania ng'ang'ania.
Unamaanisha bwana Mnandi Junior kwamba upande wa Simba kwenye kuachia wachezaji wakatafuta changamoto hakuna shida?
Hawana shida, hawana shida. Washaachia wachezaji wengi kwenda nje, wameshindwa wenyewe. Wameshindwa wenyewe, washaachia wachezaji wengi, wameshindwa wenyewe. Umeona bwana, kufanya vizuri huko, lakini yule ambaye kapambana ni yule pale, anaendelea kuliheshimisha taifa letu. Katokea wapi yule? Sio Simba Sports. Tutajua wa mchezaji gani ambaye wao wamemuuza wakati wanampenda kweli kweli kutoka ndani hapa, local player. Yupi ambaye anapambana kule kimataifa? Msuva kaondoka kwa meno, mkataba umeisha, hawajauza. Kwa hiyo wao binafsi ndio kanuni yao kung'ang'ania wachezaji. Ndio maana Mayele wangekuwa na mkataba naye, Mayele asingeondoka kwa sababu Mayele alikuwa kama Mungu mtu kwao. Asingeondoka, ndio maana amekaa naye vikao vitano vitano. Mbona unaogopa kwamba ana mkataba? Hivi mchezaji mwenye mkataba mnaanzaje kukaa naye kujadili? Mnajadili nini? Yeye mchezaji ndio akawaombe akae na nyinyi vikao, lakini wao ndio walikuwa wanamuomba Mayele kukaa vikao wajadili, mpaka vikao vingine Mayele alikuwa atokei. Na alivyoondoka alitoa kauli, naomba msiniloge kwa sababu anajua wao kwenye shiriki wako vizuri. Aliongea hizo kauli Mayele. Na Mayele huwezi kumuona kama anarudi tena nyuma mwiko. Hata kama atafeli kule, huwezi kumuona anarudi nyuma mwiko. Sasa ni timu ya ajabu sana. Badilikeni. Acheni uswahili. Umeona? Acheni uswahili. Badilikeni, wachezaji wapeni ruksa waende kuangalia maisha mbele. Sio mnawang'ang'ania ng'ang'ania. Wewe unategemea nini unapong'ang'ania muda wote? Mwachieni mtoto aondoke.
Bwana, ushauri wako kwa wachezaji ambao wanacheza vilabu vya Tanzania, wafanye nini ili kuepukana na changamoto kama hizo ambazo zinaelezwa na wakala wa Clement Mzize?
Wawe makini sana kwenye mikataba. Sasa hivi kila kitu kiko huru sana duniani. Sawa eh? Huu ni wakati ambaye sio wa kuficha ficha, kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo ingieni mikataba ambaye haiwabani. Ingieni mkataba, ikitokea timu inanihitaji kwa gharama tofauti na hii, niko tayari kuondoka. Na msiponiruhusu, maana kiwepo kipengele cha kuvunja mkataba. Waingie mikataba hiyo. Inaonekana Clement Mzize mkataba wake unambana. Na ndio maana wanamng'ang'ania mpaka wakala wake anatoka anasema, lakini kama mkataba ungekuwa mbani, Mzize alikuwa anaondoka tu. Sasa alikuwa anaingiza tu hela, analipa tu, anavunja mkataba, anaondoka. Lakini inawezekana hicho kipengele cha kuvunja mkataba hakipo kwenye mkataba wake. Kama hakipo unaondokaje? Umeona? Kwa hiyo wachezaji lazima muingie mikataba kwa kuangalia mbele, msiingie mikataba kwa kuangalia tamaa tu za kupata 200 hapa. Kama mtu ulikuwa unalipa mshahara milioni 2 kwa mwezi, sasa hizi wamekupandishia baada ya kuonekana kuna vilabu vinakuhitaji, wanakulipa milioni 15. Sasa milioni 15 hela kwa mcheza mpira ambaye anaonekana na daraja kubwa, sababu Clement Mzize amewasaidia sana katika misimu hii miwili bila ubishi kwenye mechi za kimataifa, lakini kwenye mechi za ndani leo huwezi kumlipa milioni 15 kisa local player. Clement Mzize alistahili kufikisha hata milioni 20 kumlipa kwa hapa ndani, lakini kaangalia hata huo mkataba wake milioni 15 sasa hizi wameongezea milioni 13 mshahara, lakini nenda kaangalia mkataba wake hapa shilingi ngapi aloingia na nyuma mwiko, lakini hela ndogo sana. Haya, mchezaji anahitajika huko mbele kwa hela nyingi. Hiyo bilioni 1.8 mnapewa nyinyi kama klabu ya kuvunja mkataba, lakini yeye pia ana dau lake ambaye anaingia na klabu, pia ana mshahara ambaye anakubaliana na klabu, na si chini ya milioni 50 hapo kwa mwezi anaenda kuchukua huyo mtu. Leo mnamng'ang'ania ili iweje? Mwachieni mtoto, ana familia.
Wakala wake mmemsikia hapo anavyolalamika. Mwachieni mtoto. Msionyeshe ugumu. Wachezaji wanaokuja wengine wanawezekana wakashindwa kuingia mikataba na klabu yenu kwa sababu washaijua hii klabu ya wajanja wajanja. Umeona bwana? Hiyo ni kuruhusu wachezaji. Kwa hiyo ni muda wa kuachia wachezaji wakaangalia maisha mbele. Sio muda wa kuangangania ngangania huu. Waachieni wachezaji wakaangalia maisha mbele ya safari. Mimi yangu ni hayo.
Bana Mnandi JR, shukrani sana.
Asante sana.